Kwenye jumba moja la kifahari, jumba la Mr. Elias, ziliweza kusikika kelele za watu ambao walikuwa wanabishana sana. Mama, siwezi tena kuvumilia. Natalia amenikosea sana, amenikosea mno. Alikuwa analalamika kijana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Kyle. Kyle, kijana wangu, watu tumeumbiwa makosa. Kwa nini usimsamehe mwenzio? Nina uhakika kabisa kwamba Natalia hawezi kurudia tena. Bi Sofia aliweza kumtetea pale Natalia, lakini kijana Kyle aliendelea kusimamia msimamo wake kwamba hapana mama, mimi siwezi tena, kwa sababu sio kama ni maneno ya kuambiwa tu, bali nimeshuhudia kwa macho yangu mama. Mimi mwenyewe mama nimeshuhudia kwa macho yangu, na hii sio mara ya kwanza Natalia kumkuta ananisaliti mimi mama. Mama mkwe, sio kweli, sio kweli, haki ya Mungu tena nakuapia mama, na ilitokea kama bahati mbaya tu. Na kuomba uniombee kwa mume wangu anisamehe sana. Kyle, naomba unisamehe. Natalia aliweza kupiga magoti mbele ya mama yake mkwe Bi Sofia, na Kyle akazungumza kwa kusema kwamba wala usijali kipenzi changu, nyanyuka tafadhali. Kyle atakusamehe tu, atakusamehe na mtaendelea kuishi kama zamani. Bi Sofia aliweza kumnyanyua binti Natalia pale chini na akaendelea kuzungumza kwa kusema kwamba Kyle, kama mimi ni mama yako, basi hautomwacha Natalia, alisema Bi Sofia. Mama, yani kabisa mama, unamtetea mtu baki na kumkandamiza mtoto wako. Mama, unamkandamiza mtoto wako mwenyewe kwa makosa ambayo sio ya kwangu mama. Mimi sijawahi kuona mama wa namna hii. Mama ambaye anamkumbatia mtu ambaye anafanya madhambi kila siku. Kyle, unanikosea heshima mwanangu. Unawezaje kusema maneno kama hayo? Bi Sofia aliweza kulalamika, na muda huo huo mlango uliweza kufunguliwa na akaingia Mr. Elias. Ehe, kuna nini hapa kinachoendelea? Maana tangia naingia hapa getini nasikia kelele zenu tu humu ndani, aliongea Mr. Elias. Mume wangu, Kyle anataka kumpa talaka mke wake. Je, hili swala wewe unaliona liko sawa? Kyle, haijalishi ni kosa gani amelifanya mke wako Natalia, lakini hauna ruhusa ya kumpa talaka. Sijui tumeelewana vizuri? Mr. Elias alifoka sana pale. Baada ya Mr. Elias kufoka, Kyle aliyenyuka kwa hasira sana na kuondoka mahali pale. Boss, tunaelekea wapi? Aliuliza dereva Kyle baada ya kupanda kwenye gari. Naomba turudi ofisini mara moja. Kyle aliamua kulaza kichwa chake huku amefumba macho, na katika akili yake iliweza kumjia picha ya Natalia akiwa na yule mwanaume kitandani. Ben, hebu naomba badilishe ruti mara moja. Badilisha hiyo ruti tuelekee bar, aliongea Kyle huku bado amefumba macho yake. Msikilizaji, Kyle ni kijana wa miaka 32 na ni mtoto wa pekee katika familia ya Bwana Elias na Bi Sofia. Mr. Elias alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Alikuwa anamiliki makampuni mbalimbali na mashule makubwa sana. Lakini Kyle hakutaka kubweteka au kusubiri urithi wa baba yake. Aliamua kupambana mwenyewe, na kwa sasa Kyle ni CEO wa kampuni yake binafsi kabisa ambayo ilikuwa inaitwa New Mile Company. Tuelekee upande mwingine. Katika familia nyingine kabisa tunapata kumwona binti ambaye alikuwa anaamshwa. Binti aliyefahamika kwa jina la Sasha. Sasha, Sasha, bado umelala tu mpaka sasa hivi? Hivi unategemea nini au unategemea nani aje kuosha vyombo? Aliuliza Bi Shida. Lakini Sasha aliweza kujibu kwamba nakuja shangazi. Sasha aliweza kujivuta pale chini ya godoro na akaamka. Boss, ndo unaamka saa hizi? Yaani hata wasiwasi hauna? Mwanaharamu mkubwa wewe. Aliweza kufoka Shida pale kwa kumfokea huyu binti ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Sasha. Shikamoo shangazi. Sasha hakujali maneno ya shangazi yake, maneno ambayo yalikuwa ni makali sana. Alichojali yeye ni kuendelea kumtii na kumheshimu shangazi yake kwa kumsalimia kwa heshima na taadhima. Sina shida salamu yako. Yaani wewe na huyo mjomba wako hamna tofauti yote hata kidogo. Yaani wote ni mizigo kwangu tu. Naona kama ni mizigo. Nawaza nitaitwaje hiyo mizigo. Unasemaje mwanamke? Aliuliza Jafet.
ambaye alikuwa ni anko wa huyu binti Sasha. Kwani nasema uongo? Huo ndio ukweli mtupu yani. Na siku zote ukweli unauma. Wewe ni mlevi, huna mbele wala nyuma. Na huyu mpo wako hapa yupo tu kama vile sanamu hapa. Hana hata kazi ya kujishikiza. Anasubiri tu nitafute, nilete, tuende kujaza choo kule. Bi Shida aliongea kwa sauti kubwa sana hadi majirani wakaanza kusikia yale malalamiko au mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza. Nitakupiga wewe mwanamke. Jafet alimsogelea Bi Shida na kumzabua kibao kimoja cha nguvu sana shavuni hadi Bi Shida akaanguka chini na kuzimia. Mjomba, umeua, umeua. Sasha aliamua kupiga kelele sana. Jafet kuona ni msala, aliamua kukimbilia kusikojulikana. Shangazi, amka basi, unanitisha mimi. Sasha alijaribu kumpepea shangazi yake Bi Shida ili aweze kuamka. Hebu lete maji, ataamka tu, usio na wasiwasi, yawezekana huyo kazimia tu, alisema mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni jirani yao. Sawa, naenda kuleta sasa hivi. Sasha aliweza kuingia ndani akatoka na sufuria iliyojaa maji, wakaweza kumwagia pale anti yake, na kweli aliweza kuamka. Jafet, we mbwa, yani labda usirudi na hiyo miguu yako katika nyumba yangu, la sivyo utaenda kunyia debe huko mbwa. Bi Shida alianza kuzungumza na kutukana matusi mengi sana, kana kwamba alikuwa anaendelea kulalamika kile kitendo cha Jafet kuweza kumpiga. Msikilizaji, huyu binti ambaye alikuwa anaishi na anti yake alikuwa anaitwa Sasha Adam. Ni binti ambaye alikuwa na miaka 20 na kwao walikuwa wamezaliwa wawili tu, yeye na mdogo wake Sara. Sasha alienda mjini kwa madhumuni ya kutafuta kazi na kuisaidia familia yake kijijini. Bi Mwamvua mama yake na Sasha alitegemea sana kilimo na hakuwa na biashara yoyote ile, kwa hiyo ilibidi kulima hata kama anaumwa, ili mradi tu mkono wake uweze kwenda kinywani. Jioni moja Bi Shida aliweza kumfuata Sasha chumbani kwake na akaanza kumwambia kwamba Sasha, kama unavyoona mjomba wako ameshindikana na sidhani kama atarudi leo wala kesho. Kwa hiyo cha kufanya hapa, unatakiwa kunisaidia majukumu ya hapa na pale, hasa hapa ndani, kama bado unapaswa kuendelea kuishi hapa, alisema Bi Shida, yani anti yake na Sasha. Binti akajibu kwamba mimi niko tayari shangazi. Nikiondoka hapa anti, mimi sina sehemu nyingine ya kwenda kukimbilia huko. Sasha aliweza kuongea kwa huzuni sana. Anti akajibu vizuri, basi nenda kaoge na nitakupa nguo nzuri ya kuvaa. Hii ni nguo maalum sana kufanyia kazi. Sijui unanielewa vizuri. Bi Shida aliondoka huku anatabasamu sana. Binti akajibu kwamba sawa shangazi. Sasha hakuwa mbishi, alichukua ndoo ya maji akaenda bafuni kuoga, na baada ya hapo alikaa akimsubiri shangazi yake aweze kurudi ili aweze kumpa maelekezo. Baada ya anti yake kurudi akamwambia kwamba vipi, umemaliza na huniiti? Aya, hizi hapa vaa. Bi Shida aliweza kumtupia Sasha kigauni fulani kifupi sana. Shangazi, kwa hiyo mimi ndo nivae hizi nguo? Sasha aliweza kumuuliza shangazi yake. He, kwani hapa yupo mwenzio mwingine au unataka mimi ndo nivae? Shangazi mtu alianza kuzungumza vile kwa kufoka sana. Hapana shangazi, mimi nitavaa tu. Sasha alichukua kile kigauni akavaa. Wow. Umeona sasa? Yaani wewe sio wa 100,000. Wewe ni wa 300,000 au 250,000 huko. Bi Shida alizungumza na Sasha huku anamkagua kagua kigauni kile ambacho kilikuwa kimeushika sana mwili wake. Hakika binti huyo aliweza kubarikiwa sana. Alikuwa na kashepu kazuri sana na mwili wake ulikuwa ni nyororo sana, licha kuishi maisha kuteseka na kutaabika sana kule kijini. Aya, kama tayari twende nikupeleke basi sehemu ya kazi. Sasha alichukua kikoi akajifunika kwa juu na walitoka na anti yake wakaenda kwa dada mmoja ambaye alikuwa anaitwa Monica. Monica, nimekuletea mali mpya kabisa, yani Sildi, alisema Bi Shida. Monica kaanza kusema kwamba mali mpya wapi bwana, kila siku unaniletea washamba tu, hawana lolote.
Sio sura wala sio shepu. Sasa hapo utapataje wateja yani? Alisema Monica. Monica, safari hii nimefanya kweli. Hebu muangalie huyu mtoto mzuri. Muangalie mtoto alivyo piskali. Bishida alivuta kile kikoi cha Sasha. Sasha alibaki na kile kigauni tu. Hapa kweli umefanya jambo. Safari hii umenifurahisha sana. Monica naye kwa upande wake aliweza kufurahi sana kumuona Sasha, na alijua kabisa kwamba ni lazima waweze kupiga pesa nyingi sana kupitia huyu binti au kutokana na huu muonekano ambao binti alikuwa anaonekana. Sawa basi, mimi ngoja nikuache hapa, na ukienda naye kwenye mawindo utaenda naye huyu dada. Mfundishe fundishe bwana, hana wanalojua kabisa. Na wewe ndio unakuaminia. Na wewe Sasha, ole wako jamani ukasumbue huko. Bishida aliondoka akamwacha Sasha pale. Twende zetu mpenzi. Basi Monica alimshika mkono Sasha na wakaondoka wote wakielekea huko kwenye baa moja ambayo ilikuwa ni maarufu pale mjini. Upande wa Kyle na Ben, Kyle aliamua kumuuliza Ben ya kwamba hivi una mpenzi kweli wewe? Kyle alimuuliza dereva wake wakiwa wanakunywa pombe. Ah, boss bana, ndio ni naye. Na tupo vizuri tu, yani tunaendelea vizuri kabisa shughuli zetu. Ben alijibu huku anatabasamu sana. Kyle akajibu kwamba vizuri. Mimi nakushauri kitu kimoja tu Ben. Usije ukaoa mwanamke ambaye umechaguliwa na wazazi. Yaani usije ukajaribu kabisa. Naomba uoe mwanamke ambaye umempenda na yeye anakupenda. Yaani hiyo itasaidia sana na itakusaidia usiingie kwenye migogoro kama niliyokuwa nao mimi hapa, migogoro ambayo inanisumbua akili yangu mpaka wakati huo. Kyle aliongea kwa uchungu sana. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa amempenda sana mke wake Natalia. Lakini Ben akamjibu ya kwamba naelewa bosi wangu, na ninafahamu fika kabisa kwamba unapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Sasa unaonaje ukaja muda wa kupumzika, usikutane naye, huenda akili yako ikakaa sawa. Naelewa kabisa bosi wangu kile ambacho unachokipitia kwa sasa. Yaani unapitia wakati mgumu sana kwa sasa. Unaonaje ukapata muda wa kupumzika, yani usikutane naye kabisa? Nina imani kabisa kwamba akili yako itakaa sawa bosi wangu, na ukasahau kabisa yote ambayo unayoyapitia kwa sasa, alisema Ben. Ni ushauri mzuri. Nataka kuchukua mapumziko hata wiki moja. Hii itakuwa ni poa zaidi, aliongea Kyle huku anatabasamu. Basi upande wa Monica na Sasha walikutana na wasichana wengine ambao waliifanya biashara hiyo ya kuweza kuuza miili yao. Monica, umempata wapi huyu? Eh? Aliuliza dada mmoja huku amekunja sura yake. Ameletwa na Bishida. Kwa nimeona nije naye huku kumfundisha kazi. We mgeni unaitwa nani? Walimuuliza wasichana wengine pale. Jina langu naitwa Sasha, alijibu Sasha huku anatetemeka sana kwa uoga, kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuwakutanisha hao mabinti katika macho yake. Oh, jina zuri sana. Karibu mwaya kwenye chama. Asante. Muda huo huo alienda mbaba mtu mzima. Monica, naona leo una mali mpya kabisa. Ndiyo, tena mpya kabisa. Yaani hajawahi kugusa huyo hata siku moja. Vipi? Unataka mzigo? Kama unataka toa 300,000, alisema Monica. Hiyo tu, wala hakuna shida. Yule mbaba alimtumia Monica 400,000 kwenye simu yake papo hapo. Wow, kweli wewe ni PDG. Huyu ni wa kwako kwa leo. Monica alimsukuma Sasha kwa yule mbaba. Miminie kinywaji, alisema Monica. Sasha alifanya kama alivyoambiwa. Yule mbaba alianza kukamilisha ile adhma yake ambayo alikuwa anaitaka kutoka kwa binti Sasha. Nia na madhumuni ni kwamba PDG liweze kufidishia. Nia na madhumuni ni kwamba aweze kufidia ile pesa ambayo alikuwa tayari ameshamlipa Monica. Anti Monica, mimi sitaki bwana, nilifanya nini huyu? Sasha alianza kusumbua na mwisho alikimbilia nje sehemu ya parking. Muda huo Kyle alikuwa amesimama pembeni anavuta sigara yake. Simu ya Sasha ilianza kuita, akapokea pale. We mshenzi, nimesikia umemkimbia mteja. Sasa nakwambia nampeleka mjomba wako polisi kwa kosa la kunipiga. Na wewe usikanyage kwangu kwenye nyumba yangu. Yani sitaki kuona hapa ukirudi tena nyumbani kwangu. Kama utarudi nataka urudi ukiwa na pesa. Yalikuwa ni mazungumzo kati yake yeye binti Sasha pamoja na Bi Shida. Bi Shida ndiye ambaye alikuwa analalamika sana. Bi Shida baada ya kuzungumza au kumtumia ule ujumbe, aliweza kukata simu yake pale. Binti Sasha machozi ilianza kumtoka pale. Akaanza kujilaumu katika maisha yake kwamba nitafanya nini mimi jamani? Mbona unaona kama vile dunia inanielemea mimi? Sasha aliweza kupepesa macho yake huku na kule, akamwona kijana Kyle alikuwa akiingia kwenye gari. Basi binti alisogea mpaka kwenye gari kisha akagonga kioo. Kanganganga. Kyle akashusha kioo akasema kwamba nikusaidie nini? Kyle alimuuliza Sasha. Samahani kaka yangu, naomba uninunue kwa usiku wa leo, na kuwa pia nitafanya kile ambacho utakachokitaka, na kuomba. Sasha aliweza kumbembeleza Kyle. Msikilizaji, Kyle baada ya kuulizwa hivyo akasema hebu naomba tulie kwanza. Kyle baada ya kuambia huyo kauli la huyo binti alimbembeleza kwamba anyamaze kulia. Alimwangalia binti Sasha kuanzia juu mpaka chini na akamwambia kwamba ingia kwenye gari. Alisema Kyle. Asante sana kaka yangu. Sasha hakuchelewesha, alifungua mlango wa gari na kisha kaingia ndani ya mkoko. Ben, twende Greenview Hotel, alisema Kyle huku amefumba macho yake. Sawa boss. Ben aliendesha gari na wakaondoka hapo. Yani huyu binti sijui ameenda wapi. Kwa hiyo ina maana kwamba hizi pesa za watu naweza kuzirudisha zote? Maana yake ni kwamba huyu binti amenisababishia hasara sana huyu binti. Na huu shida tanikoma mimi, kila siku analetea watu wake vimeo hapa. Monica alikuwa analalamika kwa upande wake sana. Lakini upande wa gari ya Kyle iliweza kupaki nje ya hoteli moja kubwa sana. Hoteli ambayo ilikuwa ina hadhi ya nyota 5. Shuka kwenye gari, tumefika. Kyle alimwambia Sasha aliyekuwa bado amekaa kwenye siti. Sawa. Sasha alishuka kwenye gari na waliongozana moja kwa moja na Kyle mpaka hapo mapokezi. Karibu Mr. Kyle. Wafanyakazi walimkaribisha vizuri Kyle, na Kyle aliendeleza mazungumzo kwa kusema kwamba nataka chumba cha usiku mmoja, alisema Kyle. Bila shaka hizi hapa funguo. Mhudumu alimkabidhi Kyle funguo na walipanda lifti mpaka ghorofa ya 5. Walisimama mbele ya chumba namba 440 na Kyle alifungua mlango akaingia. Mbona umesimama mlangoni? Ina maana kwamba hutaki kuingia? Au umebadilisha mawazo, hutaki tena pesa? Kyle aliamua kumuuliza binti Sasha kwa dharau sana. Nataka pesa. Sasha aliingia ndani na akafunga mlango. Vua nguo zako, alisema Kyle akiwa anamkazia macho Sasha. Sasha aliitikia kama vile hakusikia alichokisema Kyle. Kyle akaendelea kuzungumza kwa kusema kwamba kama hutaki usinipotezee muda hapa. Kyle alitaka kuondoka, lakini Sasha akamzuia kwa kumshika mkono. Achia mkono wangu. Unawezaje kunishika mikono yangu ikiwa mikono yako ni michafu sana? Kyle alimsukuma Sasha akaanguka chini. Naogopa. Sikuwahi kufanya hivi kabla. Nina shida tu sana kwa upande wangu. Naomba unisaidie kaka yangu. Sasha aliongea huku analia sana kwa uchungu. Unamaanisha nini wewe? Kwamba ni bado ungali msichana? Kyle alimuuliza Sasha huku anamwangalia kwa makini sana. Ndiyo, na kuwa pia mimi sikuwahi kufanya hata siku moja na mwanaume yeyote ule. Oh, basi kama unasema ukweli, nitakuthamini katika hili, lakini kama unasema uongo, hutaamini kile ambacho nitakachokufanyia katika maisha yako. Kyle alirudi kukaa kwenye kochi, lakini binti Sasha aliendelea kulalamika kwa kusema kwamba mimi siseme uongo, na kuomba tafadhali.
Sasha alifuta machozi akasimama. Sogea, Kyle aliongea kwa sauti ya amri na Sasha alisogea karibu na Kyle. Kyle aliweza kumkagua binti vizuri juu hadi chini yeye mwenyewe na aliweza kujiridhisha kwamba Sasha alikuwa ni chombo. Nenda ukaoge na kusubiri. Usinifanye nisubiri sana hapa, alisema Kyle. Sawa. Sasha aliingia bafuni na aliweza kuvua kile kigauni akaanza kuoga taratibu, na aliweza kumaliza akajifunga taulo lake kisha alitoka. Alimkuta Kyle akiwa anazungumza na simu kwa upande wa pili. Ben, unaweza kuondoka, utanifuata kesho asubuhi sana. Sasha alisogea pale kwenye kochi, alisimama pembeni na hakujua kwamba afanye nini huyu binti, na alikuwa anang'atang'ata kucha zake tu kwa kuona kwamba hana dalili yoyote kuongea chochote, yani binti alikuwa hajiamini kabisa. Kyle akamwambia njoo. Kyle alimshika mkono Sasha kisha akampakata vizuri. Akamwambia kwamba una miaka mingapi? Kyle alimuuliza binti. Binti akasema kwamba natimiza miaka 20 mwaka huu. Kumbe ni mkubwa kiasi hicho. Mimi nilihisi kwamba utakuwa chini ya miaka 18. Kyle alianza kushughulika pale huku akijitahidi kuweza kutimiza lile lengo la wote kuwa pamoja usiku ule. Basi usiku huu ulienda hivyo. Kyle alianza kutimiza ile haja yake ya kuwa na binti kwa usiku ule. Asubuhi Sasha alikuwa bado amelala, lakini upande wa Kyle aliamka na akaingia bafuni, alioga kisha akampigia simu Ben. Ben, niletee nguo nyingine tafadhali. Naomba usichelewe sana, ndani dakika 10 au 15 wewe umeshafika hapa hotelini. Sawa boss. Kyle alikata simu yake, akakaa kitandani na kumwangalia sana Sasha, binti ambaye alivyokuwa amelala. Alimsogelea na kuanza kumbusu pale. Sasha alisema kwamba naomba uniache, nimechoka sana. Nitakulipa, alisema Kyle huku anaendelea kumbusu Sasha kila kona mwili wake. Sasha aliendelea kumsukuma Kyle, lakini Kyle hakumpa nafasi, bali aliendelea kufanya kile ambacho alichokikusudia na mlango ulianza kugongwa mara moja. Mr. Kyle, nimeleta nguo zako ambazo umeniagiza. Kyle alienda kufungua mlango na aliweza kupokea nguo alizopelekwa na Ben na kisha akafunga mlango. Baada ya kurudi ndani, akaanza kumuuliza binti Sasha kwamba unalia nini? Kwani nilikulazimisha uje hapa? Si uliweza kutaka mwenyewe? Kyle alimwambia Sasha aliyekuwa analia kwa kwikwi sana. Kyle alivaa nguo zake kisha akaondoka. Binti Sasha aliangalia mezani na kuona vibunda vitatu vya pesa. Aliendelea kulia na kuzungumza kwamba nisamehe sana mama, nimekuaibisha binti yako. Hata mimi sikupanga iwe hivi, bali nitafanya nini mimi kwa sababu najiona mchafu. Sasha aliweza kulia sana. Ndipo alipokuja kushtuliwa na mlango ambao ulikuwa unagongwa. Alijifunika vizuri lile shuka kaenda kufungua mlango. Dada samahani, Boss Kyle amesharudisha chumba, kwa hiyo unatakiwa kuondoka sasa hivi, tunataka kuisafisha. Alizungumza ule mhudumu ambaye alikuwa anahudumu katika ile hotel ya Greenview Hotel. Binti Sasha akaendelea kujibu pale akasema kwamba sawa, nitaondoka sasa hivi. Naomba kama dakika 5 hivi niweze kuingia bafuni niweze kujiandaa haraka sana. Aliongea Sasha kwa kuomba, yani kumuomba yule mhudumu aweze kumpatia dakika 5 za kujiandaa ili aweze kuondoka mahali pale. Mhudumu akasema kwamba sawa, hamna shida. Yule mhudumu aliondoka na Sasha aliingia bafuni ili aweze kuoga haraka. Lakini alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba sasa hii nguo natembeaje hivi jamani, si aibu sana? Nguo ni fupi, sina hata nguo ya kujisitiri mimi. Lakini Sasha aliangalia ile nguo, hakuwa na jinsi. Aliamua kuivaa hivyo tu na akaondoka. Ndo narudi sasa hivi? Huna hata wasiwasi mwanaharamu mkubwa wewe. Ulikuwa wapi mpaka sasa hivi? Aliuliza Bi Shida kwa kufoka sana. Hii ni mara baada binti Sasha kufika kule nyumbani kwa shangazi yake. Sasha alianza kujitetea sana kwa kusema kwamba nilienda kutafuta pesa kama ulivyotaka.
Alijibu Sasha kwa sauti ya chini sana, huku akiogopa majirani wasingeliweza kusikia chochote. Haya, ingia ndani na mzigo wangu ni ukute mezani, alisema Bi Shida. Sawa shangazi. Sasha aliingia ndani. Alichomoa 200,000 akaweka mezani. Nyingine aliingia nazo chumbani. Hakutaka kumpa zote anti yake zile pesa ambazo alikuwa amezipata kwa siku ule. Akawa anazungumza na kusema kwamba nitafanya nini mimi? Au nitaishi maisha haya mpaka lini? Nimechoka. Nimeshauza usichana wangu kwa 500,000 tu. Kweli? Maana yake ni kwamba nimeshusha thamani yangu katika maisha yangu. Sasha alianza tena kulia. Alilia sana mpaka akapitiwa na usingizi. Alikuja kushtuliwa na kelele huko nje ambazo zilikuwa zinaendelea kupigwa kule. Umerudi kufanya nini nyumbani kwangu? Wala ulitaka kuniua wewe? Bi Shida aliongea kwa sauti kubwa sana. Mke wangu, nisamehe yaishe. Nisamehe, maisha endelee kuwa kawaida tu. Ninakuahidi kabisa kwamba mke wangu mimi nitatafuta kazi ya kufanya. Zilikuwa ni sauti za Bi Shida yule anti pamoja na anko wake na Sasha, yani mzee Jafet. Jafet alikuwa anambembeleza mke wake. Hii ni mara ya mwisho na una bahati sana. Sasha amepata kazi na anaingiza faida kubwa sana, bila hivyo ningewafukuza wote hapa nyumbani kwangu. Ah, basi ishi mke wangu, basi yeishe. Jafet alimshika mkono mke wake wakaingia chumbani. Upande wa Kyle hakwenda nyumbani kwake, bali alikwenda ofisini moja kwa moja, na siku nzima alikuwa busy sana na kazi. Lakini kwa upande wa binti Natalia alikuwa anaendelea kujiuliza mwenyewe maswali mengi sana kwamba kwa nini Kyle ananifanyia hivi? Lakini si nimeshamwomba msamaha. Natalia alikuwa anajiongelesha mwenyewe kwamba ngoja nijaribu kumpigia dereva wake niweze kumuuliza uko wapi. Binti Natalia aliamua kumpigia Ben simu, na simu kweli upande wa Ben iliweza kupokelewa. Hello Ben, Kyle uko wapi? Jana hakurudi nyumbani, hivi unajua aliko yuko wapi? Aliuliza binti Natalia. Ndiyo madam, najua alipo. Kwa sasa yupo ofisini kwake, alijibu Ben. Mbona simu zangu hapokei? Madam, mimi hilo siwezi kujua kwamba ni kwa nini hapokei simu zako. Sawa, asante Ben, nilitaka kufahamu hilo tu. Aya, asante madam. Binti Natalia alikata simu na aliweza kujiandaa kuelekea ofisini moja kwa moja, yani kule katika kampuni ya Kyle. Habari yako? Natalia alimsalimia Mona, binti ambaye alikuwa ni sekretari pale wa Kyle. Hii ni mara baada ya Natalia kufika kule katika kampuni ya mume wake au Mr. Kyle. Salama tu madam, karibu. Mona aliweza kumkaribisha Natalia kwa tabasamu sana. Asante. Bosi wako yupo ofisini kwake? Nataka kuonana naye sasa hivi. Yupo ofisini kwake ndio. Unaweza kwenda, karibu sana madam, alisema Mona. Okay, thank you. Natalia alifungua mlango akaingia ofisini, alimkuta Kyle anasaini saini mafaili yake pale. Mona, umeanza kuwa mtovu wa nidhamu na huna adabu. Kwa nini unaingia bila kupiga hodi ofisini kwako? Aliongea Kyle huku anaendelea kusaini mafaili. Ah, ni mimi mume wangu. Kyle aliinua macho yake na kutazama huko mlangoni kumwangalia yule mtu ambaye alikuwa amefungua mlango. Hakuwa Mona yule sekretari wake, bali jicho liliweza kutoka kwa binti Natalia. Na Kyle aliweza kumwangalia kwa jicho kali sana. Ehe, umekuja kufanya nini ofisini kwangu? Na inakuwaje unaingia tu ofisini kwangu kama unaingia chooni vile? Kyle alifoka sana. Mume wangu, tuliza hasira basi. Nimekuja kwa wema tu kabisa, sitaki tugombane. Kwa hiyo unataka nini kutoka kwangu, Natalia? Vyote umeshavipata kutoka kwa wanaume wengine. Unaendelea kunitafuta nini katika maisha yangu? Kyle alimuuliza Natalia. No, nisamee mume wangu. Niliteleza tu. Sitorudia tena, please please honey. Nakuomba Kyle. Natalia alitaka kumshika Kyle, lakini Kyle alisogea pembeni. Toka, naomba utoke ofisini kwangu. Sitaki kukuona tena mbele ya macho yangu. Na ulitakiwa kufurahi sana nilivyotaka tutarakiane, kwa sababu nakupa uhuru wa kuendelea kufanya mambo yako, lakini why unaendelea kuniandama na kunitafuta mimi katika maisha yangu? Why Natalia? Why you just doing that?
Sawa, nitaondoka, ila utakuja kujutia hii nafasi ambayo unayoipoteza, Kyle. Natalia alichukua pochi yake na akaondoka kwa hasira kwelikweli. Hayo maneno yalitakiwa kutoka kwangu na sio kwako. Go ahead. Kyle aliweza kurudi na kukaa kwenye kiti chake. Alifumba macho yake kwa uchungu sana kama mtu ambaye anajaribu kutuliza hasira zake. Alijikuta anamkumbuka Sasha. Alikumbuka binti ambaye alikuwa anaonekana katika macho yake akiwa na uzuri wa hatari sana. Binti ambaye ngozi yake ilikuwa ni laini kweli kweli, shingo yake nzuri na kisura chake cha upole. Kyle alijikuta na tabasamu sana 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 bila kutarajia. Mara ghafla akaanza kujiuliza kwamba hivi mimi nawaza ujinga gani? Kyle alijiweka sawa na akaendelea kufanya kazi zake kama kawaida. Kwa upande wa binti Sasha, siku hii alikuwa katika jiko, yani jikoni kule alikuwa anapika pika. Sasha, leo sikutaweza kwenda mawindoni? Alianza kumuuliza Bi Shida. Kumbuka huyu Bi Shida ni anti yake na ni anti ambaye yuko radhi kutumia nafasi au mwili wa binti Sasha ili aweze kujiongezea kipato. Sasha siku hii aliweza kusema kwamba hapana, sitoweza shangazi. Jana niliumia sana. Kwa leo nitapumzika, labda nijitahidi kesho. Kwa sababu umenifurahisha basi nitakuacha upumzike. Ila ni kwa leo tu. Kumbuka kwamba kesho utaingia kazini, sawa? Sawa shangazi, aliweza kuitikia binti Sasha. Mimi natoka, kija mjomba wako mwambie kwamba nimeenda kwenye ngoma ya shoga yangu. Hapo mtaa wa pili kuna kingoma. Sawa shangazi. Sasha alimalizia kupika akaweka chakula chake vizuri kwenye hotpot. Sasha alimalizia kupika na akaweka chakula kwenye hotpot. Upande wa pili, Kyle usiku huu kama kawaida hakurudi tena nyumbani. Alielekea katika hiyo bar. Naona siku hizi umerudi chamani, aliuliza Lucas, rafiki wa Kyle. Nakuja hapa tu kupoteza mawazo yangu, alisema Kyle. Jana Shimo alinipigia usiku, ananiuliza kwamba huyo rafiki yako yuko wapi? Mimi nikasema kimewaka huko. Kwani mmefikia wapi katika habari za talaka? Aliuliza Lucas. Yani hicho ndo kinachoniumiza, unajua rafiki yangu. Yani kichwa changu kinaniuma hatari, bichwa linapasua hatari. Unajua nataka kuachana na Natalia, lakini wazazi hawataki, na kibaya zaidi na yeye pia hataki tuachane. Kwa hiyo hapo naonekana kwamba vile mimi ndio mwenye makosa yani. Yani kama vile chanzo cha matatizo yote chanzo ni mimi yani. Acha kuwaza rafiki yangu, acha kuwaza sana. Mimi nakushauri kwamba kaa naye mbali, na ikiwezekana tafuta kabinti kadogo kadogo hivi kakupe burudani. Mimi nakwambia kabisa, yani utasahau matatizo yako yote, utasahau, alisema Lucas. Kyle alimwangalia Lucas kisha akatabasamu na kusema kwamba nini sasa? Mbona unatabasamu? Usiniambie kwamba jana ulikuwa na mwanamke mwingine, aliuliza Lucas. Yeah, nilikutana kabinti fulani hivi. Yani kale kabinti kameteka akili yangu sana, yani ghafla sana, aliongea Kyle huku bado anatabasamu. Sasa mambo si ndo hayo? Mtafute na leo akupe burudani mpaka usahau kabisa shida zako zote, alisema Lucas. Yani sijajua huyu binti nampata wapi. Kwani hukuchukua namba yake? Yani sio namba tu, yani hata jina lake silijui. Sasa kaka, unajua unaniangusha sana bana. Yani unakutana mtoto mzuri kama huyo ambaye unanielezea, alafu hata jina huulizi, au hata business card huachi. Utakuwa na akili gani eti? Unajua mimi siko sawa Lucas. Na unajua kabisa hayo mimi sio mambo yangu, hayo ni mambo yenu nyinyi bwana. Sasa utampataje? Tuinde tu, tuweze kumwinda mwingine. Unamwonaje yule pale? Yule pale? Lucas alimuuliza Kyle. Kyle aligeuka akamwangalia huyo msichana aliyekuwa amevalia kigauni kifupi sana. Hapana, mimi sijampenda hata kidogo. Mimi ile sio type yangu kabisa, alisema Kyle. Bas, hebu angalia kule, yule pale, yule. Lucas alimuonesha Kyle msichana mwingine. Huyo pia mimi sijampenda, hajafanana kabisa hata kidogo yani na yule wa jana.
Yule wa jana alikuwa ni kiboko sana. Kwa hiyo unamtaka yule wa kufanana na huyo msichana wa jana? Basi usahau kwamba hiyo haiwezekani. Either umpate yeye mwenyewe au chagua mwanamke mwingine. Mimi nakwambia huu ushauri wangu utakuwa ni mzuri sana. I'm just telling you. Lucas, unajua kama hivyo ni hapana bwana. Acha niendelee kusubiri tu, labda atakuja. Kyle na Lucas waliendelea kunywa pale na ilifika mida saa 6 usiku hakumwona binti Sasha. Ilibidi waondoke. Kyle aliamua kurudi nyumbani kwake. Hatimaye leo umepakumbuka nyumbani kwako. Na kwa nini umechelewa kurudi sana nyumbani? Aliuliza binti Natalia mara baada ya Kyle kufika nyumbani kwake. Nimekumbuka nyumbani kwangu kwa sababu nimejenga hii nyumba kwa pesa zangu mwenyewe. Hakuchangia mtu yeyote yule hata senti moja. Kwa hiyo nitarudi kwa muda wangu na nitatoka kwa muda wangu. Na wewe ni kama nani uniulize kwamba kwa nini nimechelewa kurudi? Kyle alimpatia binti Natalia majibu ya hatari, majibu ya rangi, na akampita kaenda zake chumbani moja kwa moja. Tena alikwenda katika chumba cha wageni. Kyle, mimi ni mke wako. Unawezaje kuongea na mimi namna hiyo? Kyle, hukuwahi hata siku moja kunifanyia hivi mimi. Natalia alimgomea pale na kumgongea Kyle mlango hatari. Lakini Kyle pindi alipoingia katika kile chumba cha wageni hakuthubutu kufungua ule mlango. Mwanamke king'ang'anizi kama ruba. Kyle aliingia bafuni. Baada ya kuoga alivalia nguo za kulalia akajilaza kitandani. Sijui kwa nini nilifanya ujinga wa kutochukua namba zake yule msichana. Najikuta na miss sana, yani na miss mapenzi yake kila wakati. Kyle alijiongelea mwenyewe akiwa amejilaza kitandani, lakini kwa upande wa binti Sasha alikuwa na waza ya kwake kichwani mwake. Binti alikuwa na waza kwamba natakiwa kuondoka hapa. Hii 300,000 inaweza kutumika kama mtaji, nikaanza maisha mapya. Sitaki tena kuendelea kutumika hapa. Sasha alianza kulia sana kwa uchungu. Asubuhi Kyle alijiandaa akaenda kazini. Baada ya kufika kazini, alishangaa kumwona baba yake yupo ofisini kwake. Akamuuliza kwamba baba, mbona ofisini kwangu mapema hii yote? Kyle alimuuliza baba yake Mr. Elias. Nimekuja kwa lengo moja tu. Kyle, kwa nini unataka kutuvua nguo wazazi wako? Swali la Mr. Elias lilimshtua kidogo Kyle. Kyle akaamua muulize baba yake kwamba nimefanya nini tena baba? Kyle alimuuliza baba yake. Kyle, unajua kabisa Mr. Nkamba ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Kwa nini unataka urafiki wetu uweze kuishia njiani mara moja? Alifoka Mr. Elias. Baba, unajua mimi bado sijakuelewa vizuri kwamba nini ambacho unamaanisha. Naomba uweze kunifafanulia vizuri niweze kufahamu kwamba nini ambacho unachomaanisha baba. Alisema Kyle. Kwa nini bado una ugomvi na mke wako? Si umeshamwomba msamaha? Na anasema kwamba juzi ulilala nje na jana ulichelewa sana kurudi. Anakuuliza kwa nini umechelewa, unamjibu vibaya. Na kibaya zaidi Kyle, umehama chumba, unalala katika chumba kingine cha wageni. Why you did that Kyle? Huoni kwamba unaendelea kuibomoa nyumba yako? Alisema Mr. Elias. Baba, haya yote aliyokuambia ni kweli kabisa baba. Mimi siwezi kukataa, ila nataka nikuulize swali moja baba, kwamba ingekuwa ni wewe upo kwenye nafasi ambayo mimi niko, ungelifanya nini baba? Kyle alimuuliza baba yake. Unajua Kyle, mimi sitaki maswali mengi sana. Ninachokuambia ni kuwa nataka amani kwenye nyumba yako, muishi vizuri kama zamani, kama mke na mume. Alifoka Mr. Elias. Baba, kwa nini huniulizi mimi kwamba najisikiaje? How I feel baba? Ninyi au wewe baba unajali urafiki tu kwamba wa huyo mzee Nkamba kwamba utaharibika, na hamjali hisia za mtoto wenu hata kidogo. Baba, ukweli Kweli ni kwamba baba, mimi naumizwa na hiki ambacho alichonifanyia Natalia. Mlichagua awe mke wangu, nilikubali kwa moyo mmoja na nilimpenda, lakini yeye ameamua kuniumiza baba. Baba, hata ipite miaka 10 abadan siwezi kumpenda tena. Yani sipendi mimi kushare, sipendi mimi mwanamke msaliti katika maisha yangu. Kyle alimaliza kuongea akafoka sana na kisha akatoka ofisini kwake kwa hasira kwelikweli. Kyle, Kyle, rudi hapa, unaenda wapi? Alifoka Mr. Elias, lakini Kyle hakurudi. Dhahiri kabisa kwamba Kyle alikuwa amechokea sana. He, boss anaonekana yuko sawa leo. Nilimwona baba yake ofisini kwake, sijui kitu gani ambacho kinachoendelea hapo. Yalikuwa ni mazungumzo kati ya mfanyakazi mmoja ambaye alikuwa anaitwa Naomi. Labda ni mambo ya kifamilia tu, tuachie wao wenyewe, sisi hatuhusu. Kinachotuhusu hapa sisi ni kazi tu, alisema msichana mwingine ambaye alikuwa anamjibu Naomi, binti ambaye alifahamika kwa jina la Zebera. Bosi inaonekana haupo sawa leo, kwani unaumwa? Sekretari aliamua kumuuliza Kyle. Ni huyu binti ambaye anafahamika kwa jina la Mona. Hapana, mimi siumwi, niko poa tu, sema nimechoka kidogo, nataka kurudi nyumbani mara moja, alisema Kyle. Sawa bosi. Mona alitoka ofisini kwa Kyle. Na upande wa Sasha, binti Sasha aliamua kumwambia shangazi yake kwamba shangazi, nimemaliza kazi zote. Sasha alimwambia Bishida, sawa, sasa twende sokoni, nataka nikakununulia nguo za kazi, si unajua tena leo inabidi uingie kazini. Aliongea Bishida kama vile anaongea kitu cha kawaida sana. Sawa shangazi. Sasha aliweza kuongozana shangazi yake mpaka sokoni, nguo zile zile ambazo Sasha amekuwa akizichukia kwa wakati wote. Nia na mazumuni Sasha aweze kuzivaa ili aweze kwenda katika hiyo biashara ambayo Bishida alikuwa anaiona kabisa kwamba ni biashara ya kawaida sana kwake. Baada hapo aliweza kurudi nyumbani. Jioni Sasha alijaribu kigauni kimoja cha rangi nyekundu. Aisee, kilikuwa kimemshika sana. Ehe, hiyo hiyo, yani hapo kila mwanaume atakaye kutupia macho hataweza kulitoa hilo jicho kwa mara moja. Sawa, yani lazima apagawe. Maana we mtoto umebarikiwa sana. Yani saa imesimama kifuani. Bishida aliweza kufurahia sana. Alijua kabisa kwamba ni lazima atachuna tu pesa nyingi kupitia Sasha. Shangazi, kwani sivai hata suruali? Alisema Sasha kwa sauti ya chini sana. Eh? Unataka kunianza kunikera eh? Alifoka Bishida. Basi shangazi, nitavaa hii. Mambo si ndo hayo bana. Bishida alitoka akamwacha Sasha chumbani. Sasha akaanza kuzungumza peke yake kwamba natakiwa kutoroka. Sitaki tena kutumika. Bora niweze kurudi zangu kijijini kwa mama yangu, nikamsaidia kulima. Sasha alinyanyua godoro alipoficha zile 300,000. Cha ajabu, baada ya kunyanyua godoro pesa haikuwepo, yani zile pesa ambazo alizificha hazikuwepo. Akaanza kujiuliza maswali mengi kwamba zitakuwa zimeenda wapi jamani. Sasha alitafuta chumba chote, yani kapekua kote, lakini hakupata hata shilingi 100 mbovu. Baada hapo alisikia sauti ikizungumza nyuma yake kwamba unatafuta hizi? Aliingia Bishida akiwa amezishika zile pesa mikononi mwake. Shangazi, nipatie hizo pesa, ni za kwangu. Sasha alitaka kuzichukua lakini Bishida aliweza kumsukuma pembeni. Najua kwamba ulikuwa unapanga kutoroka, si ndio? Na kwa nini umechukua pesa kubwa kiasi hiki na mimi ukanipatia pesa ndogo? Mtoto mbaya sana wewe. Haya, hii hapa inakutosha. Bishida alichomoa noti shilingi 10,000 akampatia Sasha. Shangazi, hii kweli? Aliuliza Sasha huku machozi yakimtoka binti huyu. Shangazi mtu akaanza kumwambia pale kwamba oh, huna shukurani wewe. Yaani unalala kwangu, unakula kwangu na kila kitu unategemea kutoka kwangu. Na bado nimekonea huruma tu, nimekupa pesa kama hiyo. Alafu bado unalia. Na kuomba ufanye uondoke. Na muda wa mwisho umeshakaribia yani. Bishida aliongea sana huku anacheka na akaondoka. Binti Sasha alifuta machozi akaondoka. Alienda kwenye baa ile ambayo alikuwa amekwenda mara ya kwanza na Monica siku ile.
Alikaa nje sana kwa muda mrefu na hakujua kwamba angelifanya nini kwa wakati ule. Lakini upande wa Kyle aliweza kuzungumza na Lucas siku hii kwamba Kyle, twende baa nyingine. Kwa nini kila siku nataka turudi hapa? Aliuliza Lucas. Kama hutaki kukaa hapa basi ondoka. Kyle alishuka kwenye gari. Kwa bahati nzuri aliweza kumwona Sasha amekaa pale nje. Vipi? Mbona umesimama sasa? Aliuliza Lucas. Wewe nenda ndani. Nimeshampata naye mtafuta siku zote. Aliongea Kyle huku na tabasamu. Ndio yule nini? Aliuliza Lucas, lakini Kyle hakumjibu bali alisogea pale alipokuwa amekaa Sasha. Mambo? Alisalimia Kyle. Baada ya Kyle kumsalimia Sasha, Sasha aliweza kumjibu pale na kusema kwamba samahani, unanisalimia mimi? Ndiyo, nakusalimia wewe. Yaani naongea na wewe. Poa, alijibu Sasha kwa wasiwasi sana. Unanikumbuka? Kyle alimuuliza Sasha. Ndiyo, nakukumbuka kaka, alijibu Sasha huku anachezea kucha zake vizuri. Naomba nifuate, alisema Kyle, kisha alianza kuondoka kuelekea kwenye gari lake. Tunaenda wapi? Aliuliza Sasha. Wewe sio mtoto mdogo au leo huzi? Aliuliza Kyle kwa dharau sana. Sio hivyo. Sio hivyo. Sasha aliamua kwenda tu na Kyle. Siku hiyo hakwenda tena hotelini, walienda moja kwa moja katika jumba moja kubwa sana. Na nje kulikuwa na walinzi wawili tu. Habari yako boss? Uliweza kusalimia wale walinzi na Kyle hakuitikia ile salamu. Mimi sitaki usumbufu wa aina yote ile, alisema Kyle. Alimshika mkono Sasha wakaingia ndani, na Sasha alibaki anashangaa tu jumba ambavyo lilivyokuwa kubwa na zuri, jumba ambalo lilikuwa ni la kifahari sana. Hii ni hoteli au ni nyumbani kwako? Sasha aliweza kuuliza, na Kyle alimwangalia sana binti huyu na kisha akasema kwamba hapa ni nyumbani kwangu. Kyle alijibu kifupi, kisha walienda moja kwa moja chumbani. Nitaenda kuoga. Sasha aliingia bafuni hafla sana, na mlango ulifunguliwa, akaingia Kyle akiwa amevalia nguo yake tu, yaani bukta lake. Nitakupisha kwanza uoge wewe kwanza. Sasha alitaka kutoka bafuni, lakini Kyle alimzuia kwa kumkumbatia. Tutaoga wote leo au kuoga pamoja pia kuna malipo yake? Kyle alimnong'oneza Sasha kwa utulivu sana. Ndiyo, unatakiwa kunilipia kama unataka kuoga na mimi, alisema Sasha akijua Kyle atamwachia. Basi nitakulipa. Kyle alifungulia maji. Alianza kumwogesha binti Sasha huku akimuonesha mapendo ya dhati sana. Kyle alimbeba Sasha mpaka chumbani, akamwambia kwamba chukua hii uvae. Kyle alitoa ile nguo ya kulalia akampatia Sasha, yani night dress. Sasha hakuuliza chochote bali akaivaa na aliweza kukaa katika kitanda pale. Kyle akamwambia binti Sasha kwamba ina maana hukujifunza chochote bado unataka mimi nikufanyie kila kitu? Aliuliza Kyle. Sasha hakuwa ameelewa alichokuwa ameulizwa ama kile ambacho alichokuwa amemaanisha Kyle. Basi nitakufundisha, ila kuna harama zake. Kyle alimvuta Sasha, aliweza kumvuta kwa ukaribu sana, na siku hii Sasha aliweza kujitahidi sana kumuiga Kyle kila ambacho alichokuwa anakifanya. Kyle alimlaza Sasha kitandani na alianza kumwandaa pale ili waweze kuianza safari ya kuelekea nje ya dunia au nje ya sayari. Unaweza kunitajia jina lako? Kyle alimuuliza Sasha. Jina langu naitwa Sasha, alijibu Sasha, kisha alikaa kimya. Mbona uniulizi jina langu? Au hutaki kulijua? Nataka kulijua. Unaitwa nani? Aliuliza Sasha kwa sauti yake nyororo sana. Mimi naitwa Kyle. Hilo ndo jina langu. Kyle aliweza kumpiga busu la nguvu sana Sasha kwenye paji lake la uso. Sasha alijikuta na tabasamu na baada hapo aliweza kupitiwa na usingizi wa kalala kabisa. Asubuhi kulipokucha, Kyle aliamka na kuingia bafuni. Alioga kisha alitoka nje. Alichukua pochi ya Sasha akatoa kisimu kidogo cha button kilichokuwa kimechoka sana. Akamwambia, unafanya nini eti? Sasha alikurupuka pale kitandani akamnyang'anya Kyle ile simu na ile pochi yake ambayo alikuwa ameshika mkononi. Naangalia tu. Nilitaka kukupa namba yangu ya simu. Kyle alitabasamu. Nitaandika mwenyewe. Nitajie namba yako. Kyle alitaja namba yake ya simu na Sasha aliweza kuziandika pembeni. Andika hapa namba yako. Nikiwa na shida na wewe nitakutafuta, alisema Kyle. Sasha hakuwa mbishi, aliandika namba zake za simu kwenye simu ya Kyle. Malipo yako yako juu ya meza. Na sasa hivi bado mapema sana. Kwa urudi uweze kupumzika, mimi natoka. Sawa, aliitikia binti Sasha. Kyle aliweza kuondoka pale. Lakini alikuwa anajiuliza maswali mengi sana kwamba amenilipa kiasi gani leo. Sasha alienda moja kwa moja mezani akaanza kuzihesabu zile pesa. 500,000. Hii inatosha kabisa kwenda kuanza maisha yangu mapya. Sasha hakutaka kusubiri. Aliona kama anachelewa, alivaa nguo zake haraka haraka akajifunga kipande cha kanga ilichokuwa ameibana pale kwenye pochi yake. Kisha aliondoka kwa sababu hakutaka kabisa kurudi nyumbani kwa shangazi yake Bishida, shangazi ambaye alikuwa anajaribu kutumia ujanja ujanja ili binti aweze kumuingizia kipato. Habari yako dada? Sasha alimsalimia dada mmoja aliyekuwa anafagia uwanja wa mbele ya nyumba. Salama, karibu. Asante. Samahani dada, nilikuwa natafuta chumba cha kupanga ila sina mwenyeji. Sasha alimwambia yule dada. Subiri kidogo nimuulize mhusika. Yule dada aliingia ndani, aliweza kurudi na mbaba mtu mzima hivi. Shikamoo, alisalimia Sasha. Marhaba. Nimesikia unataka chumba cha kupanga. Ndio baba, nataka chumba lakini mimi sio mwenyeji wa hapa, alisema Sasha. Aha, hilo halina shida. Ila tunatakiwa kwenda kwanza kwa mwenyekiti. Sasha akiongozana na yule mzee mpaka kwa mwenyekiti, walisaini mkataba wao na Sasha aliweza kulipia kodi ya miezi mitatu. Binti, hiki ndio chumba chako kuanzia leo, na wenzio watakwambia utaratibu au sheria za hapa nyumbani za kuweza kufuata ili muweze kuishi pamoja, alisema mzee Ndema ambaye ni baba mwenye nyumba wa ile nyumba ambayo alikuwa anaipangisha. Sawa baba, asante. Nashukuru sana kwa msaada wako. Sasha aliingia kwenye kile chumba akaanza kusafisha, yani kufanya usafi. Basi Sasha aliingia kwenye kile chumba akaanza kusafisha ili aweze kuanza maisha rasmi ya kujitegemea. Turudi huku kwa Bishida, asijue Sasha ameshatoroka nyumbani kwamba hataki kurudi tena. Na hii ni mara baada ya maisha ambayo Bishida alikuwa anaishi na huyo binti Sasha. Sasha dhahiri kabisa kwamba alikuwa amechoka kuishi katika maisha yale. Bishida akaanza kusema, saa 6 hii mchana na hajarudi mpaka saa hizi. Yaani Sasha ameshaanza kunizoea. Na ole wake arudi hapa akiwa hana pesa, atajuta kuzaliwa. Ilikuwa ni mazungumzo Bishida ambaye alikuwa amemdhamiria mabaya sana binti Sasha. Turudi huku kwa Sasha katika nyumba ile ambayo tayari alikuwa ameshapanga. Alisikia hodi ambayo ilikuwa inaita kwamba hodi, nimesikia kuna mpangaji mpya. Sasha alisikia mtu ambaye alikuwa anagonga mlango, akasema kwamba karibu. Sasha alimkaribisha yule dada. Wow, afadhali amekuja mwanamke, maana mpangaji aliyepita alitupelekea puta kweli, kubadilisha wanawake kila siku. Yule dada aliongea moja kwa moja kama chereko, na Sasha aliendelea kunyamaza tu, yani alimwangalia tu. Mara yule dada akasema kwamba oh, kumbe sijitambulisha, mimi naitwa Subira, chumba changu ni ile kile pale, mlango huu hapo pembeni, niko karibu kabisa na chumba chako, sijui mwenzangu naitwa nani, aliuliza Subira. Sasha akasema kwamba mimi nashukuru sana kwa ufahamu, mimi naitwa Sasha. Jamani, una jina zuri sana kama la Kiarabu. Sasa naona chumba bado kitupu, kwani hutaki kwenda kununua vitu vingine vya kuanzia maisha? Aliuliza huyo Subira. Jamani, huyu mtu tayari kashaanza kufuatilia maisha ya mtu eti nyumba za kupanga hizi. Lakini binti Sasha alianza kusema kwamba jamani, mimi nilitaka kwenda mapema tu leo, lakini mimi sio mwenyeji wa huku, sijui kama soko liko wapi au liko upande gani, alisema binti Sasha. Usijali, hapa umefika shoga yangu, wewe jiandae tu twende haraka haraka kabla hata jua halijazama. Sasha akasema kwamba mimi nashukuru sana jamani.
Hata usinishukuru jamani, si tushakuwa marafiki shoga yangu, si tushakuwa kama ndugu jamani, majirani. Tukimaliza kujiandaa basi utakuja kunigongea kwenye chumba changu. Sasha akasema sawa. Huyu jirani Subira aliondoka. Sasha aliweza kujiandaa haraka haraka akaenda kumgongea Subira. Subira, nipo tayari. Nakuja shoga yangu. Subira alitoka akiwa amevalia kijora. Mbona umevaa nguo zile zile sasa? Aliuliza Subira baada ya kumwona Sasha amevaa vile vile ambavyo alimkuta. Ah, Subira, begi langu liliibiwa kwenye basi ndio maana sikuja hapa na nguo yote ile nyingine zaidi hizi ambazo nimezivaa. Sasha aliamua kudanganya. Lakini ukweli alikuwa anajua yeye mwenyewe kwamba aliamua kutoroka kule kwa anti yake Bishida kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi, maisha ya manyanyaso. Subira akamwambia kwamba oh, pole shoga yangu, basi njoo huku nikupe hata kijora cha kuvaa. Subira aliweza kumkaribisha Sasha chumbani kwake. Chumba kilikuwa ni mpangilio mzuri sana. Chumba cha Subira kilipendeza. Unajua tena mabinti wa mjini hao. Kulikuwa na kitanda, kulikuwa na kochi, kulikuwa na kabati la nguo pamoja na TV kanchi 32. Jamani, chumba chako kina mpangilio mzuri hadi nakuonea wivu, alisema Sasha. Hata mimi nilianza kidogo kidogo tu, lakini nashukuru Mungu mpaka hatua hii niliyofikia jamani. Subira alifungua kabati lake akatoa kijora na kumpatia Sasha. Asante, tena umenipa kijora chako kizuri kweli jamani. Sasha alikisifia kile kijora kabla ya kuvaa. Alibadilisha zile nguo alizokuwa amezivaa. Haya, twenzetu sasa. Subira alimshika mkono Sasha na walitembea huku wanapiga stori nyingi sana. Sasha na Subira walijikuta wamezoea na haraka sana, na waliweza kununua nguo, waliweza kununua godoro, jiko na baadhi ya vitu muhimu sana ambavyo alivyovihitaji Sasha kwa wakati huo, na pesa nyingine aliweza kumtumia mama yake kijijini. Turudi upande wa Kyle. Kyle alipata wasiwasi mwingi sana baada ya kupiga simu na simu kutokupokelewa kwa wakati. Akaanza kusema kwamba mbona apiga simu yake inaita na haipokelewi. Lakini upande wa binti Sasha anasema kwamba huyu naye anataka nini? Sasha aliamua kutoa ile laini yake na kuivunja kabisa. Hakutaka tena kujihusisha na Kyle kwa mara nyingine tena. Kijana ambaye alishamwona kabisa kwamba anamtumia tu na kumpatia pesa na hakuna chochote kile ambacho alikuwa anakipata. Kyle kila mara alikuwa anajaribu kumpigia Sasha, lakini simu haikupokelewa na mwisho ilikuwa haipatikani kabisa. Akaanza kujiuliza maswali mengi sana Kyle kwamba nini kimetokea, au amepata mwanaume mwingine? Wanawake huwa sielewi kabisa, yani sijui ufanye kitu gani cha muhimu au kitu gani ambacho kinaweza kuwafurahisha ili waweze kutulia katika ndoa zao. Kyle alikasirika sana, yani alipata jazba hafla sana. Ni kweli kabisa kwamba Kyle alishaanza kumuelewa binti Sasha. Basi Kyle baada ya kukasirika sana, kwa upande wa nyumbani kwa Bishida, Bishida alikuwa analalamika sana, na malalamiko yake makubwa sana alikuwa yanamuelekea Jafet kumuhusu Sasha. Jafet, si umeona kila siku nilikuwa nakwambia Sasha hajatulia, Sasha ni jeuri, lakini ulikuwa unamtetea kila siku. Haya sasa kiko wapi? Leo katoroka na mwanaume mpaka saizi, na tunavyoongea hapa hajulikani alipo na sijui kama atarudi au la. Na huwa nakwambia kila siku, na unaniona mimi kama vile mimi nina roho mbaya kiasi hicho, lakini nakuhakikishia kwamba wala hakurudi kijijini. Mpigie dadako simu muulize kama unaona mimi ni muongo. Ah, ngoja nimpigie. Jafet alichukua simu yake akampigia dada yake. Dada yake Mwamvita ambaye ni mama yake na Sasha. Dada, habari za siku nyingi dada. Salama kabisa, naona leo umenikumbuka jamani dada yako. Vipi Sasha anaendeleaje huko? Ameniambia kwamba amepata kazi. Ni kazi gani jamani hiyo? Maana hakuniambia chochote kuhusu hiyo kazi aliyoipata, alisema Bi Mwamvita ambaye ni dada yake na Jafeti. Hata mimi sijui kwa kweli, ila nitaongea naye vizuri nijue hiyo kazi ambayo anaifanya kwamba ni kazi gani na anafanyia wapi hiyo kazi, alisema Jafet. Sawa basi, msalimie wifi. Jafet aliagana dada yake na akaikata ile simu. Hiyo kazi kapata lini? Au ndio hiyo kazi ya kudanga? Bishida alicheka na kuongea kwa kejeli sana.
Yaani Shida, chunga maneno yako, nitakupasua sasa hivi hapa. Jafet aliingia ndani kwa hasira. Wiki ilipita, Kyle alimtafuta sana Sasha bila mafanikio yoyote yale kwa upande wake, lakini kwa upande wa binti Sasha hakujua afanye biashara gani, na pesa zilianza kumuishia taratibu kwa matumizi ambayo alianza kuyafanya katika kile chumba ambacho alikuwa amepanga. Shoga yangu, kwani ulipanga kufanya shughuli gani? Maana nakuonaona tu hapa. Subira alimuuliza binti Sasha. Kusema ukweli, yani sijui hata naanzia wapi, na pesa inaenda kuisha, sijui hata nitaishi vipi mimi. Sasha aliongea kwa unyonge sana. Usijali shoga yangu, subiri, kuna mtu niongee naye, kama atakubali utapata kazi, mshahara 150,000 kwa mwezi. Sijui utakubali uweze kujishikiza kwa muda, alisema Subira. Ni kazi gani hiyo? Aliuliza binti Sasha akiogopa kwamba asije akaingia kwenye matatizo ambayo alimkuta kama yale ya kwa shangazi yake Bi Shida. Hii ni kampuni ya usafi, tunafanya usafi kwa kukodiwa na makampuni mengine. Au hutaweza kufanya usafi kama hiyo? Aliuliza Subira. Naweza. Tena nitashukuru sana rafiki yangu nikipata hiyo kazi. Sasha alifurahi sana baada ya kupata yale majibu kutoka kwa Subira. Subira akasema kwamba basi ngoja nimpigie simu meneja wetu sasa hivi nimuulize kama kuna mtu alishaipata hiyo nafasi ambayo alikuwa anaiulizia wiki iliyopita. Subira alichukua simu yake akampigia meneja. Hello boss kubwa, mambo? Niambie mrembo wa mtaa. Usiniambie kwamba umeshani miss. Wapi wa kumisia utakuwa wewe bwana? Sasa sikia Diana, kuna ndugu yangu hapa anataka kazi. Sasa naulizia kama anaweza kupata kazi au anaweza kupata nafasi katika kampuni yetu. Alizungumza binti Subira. Lakini upande mwingine wa simu binti Diana aliweza kujibu kwamba tena kama bahati, Mama Baraka amechukua likizo kujifungua. We usiniambie, mimi hakuniaga mwanamke mbaya yule. Ndio hivyo tena akachukua likizo miezi 3. Sasa fanya hivi, kesho njoo naye huyo ndugu yako amshikie nafasi Mama Baraka, tukiwa tunafanya mchakato wewe kupata nafasi katika kampuni yetu, alisema Diana ambaye alikuwa ni meneja. Sawa, kesho na mapema kabisa nitakuwa naye ofisini kwetu. Subira aliweza kuagana Diana na Diana kwa upande mwingine aliweza kukata simu. Sasha alimuuliza Subira kwamba amesemaje, na Subira aliweza kumjibu Sasha kwamba amekubali kuanzia kesho utaanza kazi. Kwa hiyo ulale mapema saa 12, yani ile saa 12 kasoro au saa 11:30 ikiwezekana, tuwe macho. Asante sana rafiki yangu. Yani sikutegemea kama nitapata kazi na nitapata rafiki mzuri kama wewe. Nimefurahi sana. Sasha alienda kumkumbatia Subira. Kesho yake mapema sana, Sasha na Subira walichukua bodaboda mpaka kwenye ofisi za meneja na walimkuta Diana tayari anawasubiri. Karibu mgeni. Tena mgeni mwenyewe pambe jamani. Huko ofisini mbona wanaume watajimwaga mwaga hatari, watajikanyaga anavyojua mimi, alisema Diana baada ya kumwona Sasha. Asante dada, Sasha aliongea huku anatabasamu sana. Na kweli rafiki yangu, usije ukamwamini mwanaume hata mmoja pale ofisini. Wote ni wachezeaji tu. Yaani hakuna muoaji pale. Yaani wote una wapenzi wao, hakuna aliyekuwa single pale, alisema Subira. Nimewasikia vizuri na nitafanyia kazi ushauri wenu. Subira, basi uwai na mwenzio ukamfundishe na kumwelekeza baadhi ya kazi. Sawa boss kubwa, sisi ngoja tuwai basi. Subira na Sasha waliongozana hadi kwenye kampuni ambayo ilikuwa ni moja sana kubwa iliyokuwa na bango lililoandikwa New Mile Company Limited. Jamani, kumbe unafanya kazi kwenye jengo zuri namna hii? Sasha alikuwa anashangaa tu huku na kule kuona uzuri ulile jengo la kampuni ambayo Subira alikuwa anafanyia kazi. Ndiyo shugangu, lakini vidada wanavyofanya kazi hapa kwenye hii kampuni vinadharau hakuna. Lakini wala usijali, wewe fanya kazi yako tu na angalia malengo yako kwamba kitu gani ambacho unakifanya. Subira alimwelekeza Sasha kazi mbalimbali za kufanya pale, lakini pia walikutana na wafanyakazi wenzao watano. Jamani, huyu ndo mfanyakazi mwenzetu mpya, anaitwa Sasha. Sasha, huyu ni Judith, huyu ni Boniface, Huyu ni Anna, huyu ni Goodluck na huyu ni Salome. Karibu mgeni, walimkaribisha wale wafanyakazi wengine. Asanteni jamani, na mimi nashukuru sana kwa fahamu, natumaini kwamba tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, alisema Sasha huku na tabasamu. Hilo tu, wala usijali, sisi ni watu pia, na karibu sana, na mara zote huwa tunapenda kusaidiana, alisema Judith. Njoo huku kipenzi, nikuonyeshe eneo la kufanyia kazi. Salome alimshika mkono Sasha na akaenda moja kwa moja kwenye ofisi za wafanyakazi wa ile kampuni. Walifanya usafi haraka haraka mpaka kufikia saa 1:30 usafi wote ulikuwa umeshakamilika. Salome, tukishamaliza usafi tunaondoka eh? Aliuliza Sasha. Hapana, tutakuwa hapa mpaka kufikia mida saa 7 hivi. Wafanyakazi wakienda kula chakula cha mchana, na ndipo ambapo tunaangalia utaratibu mwingine. Umeshachoka nini? Aliuliza Salome. Hapana, nauliza tu ili nijue ratiba za hapa za uingiaji na utokaji, alisema Sasha. Sawa basi twende. Huku kuna chumba cha kupumzikia wafanyakazi baada ya usafi. Sasha aliongozana na Salome huko alikutana na wafanyakazi wenzao. Vipi Sasha, umeanza kuzoea kazi eh? Aliuliza Boniface. Ndiyo, shukran sana kwa Salome ambaye amenielekeza mambo mengi sana. Sikupata ugumu wote ule wa kazi. Walipiga sana story na Sasha alijikuta amepata marafiki wengine ukiachana na Subira. Mida saa 2 kwenye lango kuu la kampuni ya New Mall aliingia Kyle akiwa na sekretari wake Binti Mona. Nina ratiba gani leo? Aliuliza Kyle huku akiwa anatembea kuelekea ofisini. Hauna ratiba yote ile nje ya kampuni, na pia hakuna kikao cha wafanyakazi kwa sababu kilifanyika jana, ila kuna maombi ya kampuni ya Tifan kutaka kufanya ushirika na kampuni hii. Sekretari Binti Mona aliweza kutoa maelezo vizuri kuweza kumwelezea vision ya kampuni boss Kyle. Hizo file nizikute mezani na uweze kumpigia simu Mr. Gabriel umwambie kwamba nitashughulikia ombi lake na nitatuma majibu hivi karibuni, alisema Kyle. Sawa boss, nitafanya kama ulivyoagiza. Sasha akiwa anazunguka maeneo ya kampuni alijikuta ameingia kwenye ofisi za wafanyakazi wa New Mile Company Limited. Hey, Mungu wangu, hili jengo ni kubwa kiasi hiki. Sijui njia ya kurudia kwenye kile chumba na simu yangu nimeiacha. Sijui nitafanya nini sasa mimi. Sasha alikuwa na shangaa shangaa tu, alienda kugongana na dada mmoja aliyekuwa ameshika kikombe cha chai. He, we kichaa unatembea macho yakiwa juu juu kama mamba na huoni mbele, alifoka msichana mmoja na wafanyakazi wote walisikia. Samahani dada, nitasafisha sasa hivi, naenda kuchukua vifaa vya kusafishia, alisema Sasha. Kwa nini uhangaike kwenda kuchukua vifaa vya kusafishia? Vua shati lako hilo na ufute hapo mara moja chini hapo, alifoka yule msichana. Zuena, muache bwana kwanza, bado anaonekana ni mgeni na hajui utaratibu hapa ndani. Jackson aliweza kumtetea mfanyakazi mwenzie Sasha, lakini Zuena aliendelea kuzungumza kwamba sitaki mtu aingilie hili. Zuena aliwaonya wafanyakazi wenzie na Sasha hakuwa na jinsi, alivua t-shirt yake ya sare na akaanza kufuta pale chini ya mara moja sana, kama vile binti Zuena alivyotaka. Usisahau kusafisha na kiatu changu, alisema Zuena. Wakati hayo yote yakiendelea, Kyle aliweza kushuhudia lile tukio. Hakutaka kulipuuza, aliamua kusogea pale katika tukio, lakini katika macho yake hakuwa amemuona binti Sasha. Baada ya kufika pale, alianza kuuliza kwamba kuna nini kinaendelea hapa? Zuena, umeanza tena tabia yako kwa dharau wafanyakazi na kufanya kile ambacho unachotaka. Umesahau kwamba kampuni yangu ina sheria zake ikiwemo kuheshimu wengine, alifoka Kyle. Binamu, umeona alivyonimwagia chai ya moto? Nimeungua kidole changu. Zuena alimsogelea Kyle na kumwonyesha kidole chake. Si ndio Sasha akasimama na kugeuka upande wa Kyle. Ah, huyo mbona kafanana Sasha? Au bado naona maruerue? Kyle alijiuliza mwenyewe kichwani mwake. Lakini hata Sasha alishtuka sana baada ya kumwona Kyle yuko pale. Dada, samahani, mimi sikupanga yote yatokee. Nitakuwa makini wakati mwingine, aliweza kujitetea Sasha pale. Kitendo cha Sasha kuongea tu kiliweza kumthibitishia Kyle kwamba ile ilikuwa sio ndoto.
Wala hayakuwa maruerue, bali alikuwa ni binti Sasha. Zuena, na wewe hapa, naomba nifuate ofisini kwangu mara moja, aliongea Kyle. Ni nini ambacho wataenda kuzungumza huko? Ni kitu gani ambacho kitaenda kusuluhishwa huko kati ya Sasha pamoja na Zuena? Lakini boss Kyle mara baada ya kumkumbuka huyu binti kwamba ni yule binti ambaye alipata wasaa wa kutumia muda wake, atalifanya nini? Hivi Zuena analitambua kwamba kati ya Sasha na Kyle walishawahi kupata wasaa kufahamiana? Tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi hii ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa, ili tuweze kufahamu hatma ya haya yote katika hii simulizi ambayo inamhusu binti Sasha, binti ambaye alipoteza usichana wake kwa mwanaume ambaye aliharamikia pesa mingi sana kwa ajili ya kuweza kuifurahisha nafsi yake. Karibu katika sehemu ya pili ambayo itakuwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii.